Kipindi maalum, jifunze pamoja na kuelimika.
Malaki sura ya pili, Mungu anabadili na kuzungumza ndoa si kama tendo tu la kupenda, anatumia neno jingine tofauti. Malaki sura ya pili mstari wa 16, neno la Bwana linasema, maana mimi nakuchukia. Ngoja nianzie mstari wa 13. Anasema tena mnatenda haya nayo mnaifukizia madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu wala kuitakabari mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi. Zingatia hilo neno, Bwana amekuwa shahidi wewe na mke. Hajasema wake. Listen to the language. Anasema Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Mungu anageuza, hajasema mke wa pendo lako. She is not the love of your life. She is the covenant. The covenant. Wapendwa, kuna tofauti kati ya upendo na agano. Japo tunasema kwamba ndoa inajengwa na upendo, lakini huo upendo ukiwaleta pamoja mkakubali kuwa wamoja, unabadilika. Mungu haiti tena ndoa ya upendo, aita ndoa ya agano. Agano maana yake ni kwamba mmekubaliana. Mmekubalianaje? Kwamba nanyi hamtakuwa wawili tena, bali mmekuwa mwili mmoja. Sasa huwa ninawaza kama nyie hamtakuwa wawili tena, bali mmekuwa mwili mmoja, swali ni hili: mnapokuwa watatu, hiyo hesabu inakaaje sasa? Itakuwa ni miili mingapi? Mke wa agano lako. Yesu akaja kuyathibitisha haya maneno napoelekea mwisho katika Mwanzo sura ya 19. Akasema hapa alikuwa amefuatwa na jamii ya watu wanaitwa Masadukayo wakimuuliza habari ya talaka. Maana katika nyakati hizi kama tungefanya background, kulikuwa kumetokea unyanyasaji mkubwa sana wa wanawake, kiasi kwamba wanawake walikuwa wanapewa talaka hata kwa makosa ya kawaida kabisa. Mwanamke amechelewa kwenda kuchota maji kisimani, anapewa talaka. Kwa hiyo issue ya talaka ilikuwa ni rampant in the nation of Israel. Sasa Yesu amekuja na akifundisha sana hao watu wakaja kumtaka kujua habari za talaka. Kwa hiyo Mafarisayo walikuja, baadaye Masadukayo pia wakaja. Yesu akawaambia, ngoja tuanze mstari wa 3. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Sikiliza, hawakusema wakwewe. Hawa Wayahudi pamoja na mambo yao yote walielewa the sacredness of marriage, walielewa utakatifu wa ndoa, kwamba ndoa ni mke mmoja na mume mmoja. Ndio maana unaona swali lao, na hawa watu ni wanasheria wasomi wakubwa, wakiuliza wamezingatia sarufi. Wanasema ni halali mtu kumwacha mkewe, sio wakwewe au wake zake, mke mmoja singular, kwa kila sababu. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mme na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, sio ataambatana na wakewe, mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Basi hivyo, watakatifu wa Bwana, wakati wowote tutakapohangaika kuingiza mawazo yetu katika Biblia, tutakuwa tumefanya kosa linaitwa eisegesis. Eisegesis ni kuchukua wazo lako na kuja kuisingizia Biblia imesema. Narudia tena, kila kilichoandikwa katika Biblia kimevuviwa. Vingine vimeandikwa ili tujifunze. Kwa hivyo katika ile point niliyowaambia inaitwa paradigm, tujifunze hivi kwa wema au kwa ubaya. Visa vya Ibrahimu na wake zake, visa vya Yakobo na wake zake, visa vya Daudi na wake zake, visa vya Suleimani na wake zake, visa hivi vyote utavigundua vimewekwa si ili wewe ukawe kama wao kwa kuoa wake. Nenda ukajifunze familia zao zilipoishia na hali zao za kiroho zilivyokuwa hatarini kwa sababu ya kuoa wake wengi. Ndio maana vimeandikwa. Havikuandikwa wewe ukavifanye kama walivyofanya. Yaani Daudi hakuandikwa ili sisi tukamfuate Daudi.
Ila tunatakiwa tukaifate tabia ya Mungu ilivyofunuliwa katika kisa cha Daudi. Kama mnakumbuka zile point, revelation, inspiration na illumination. What does the story of David reveal of God? Ila tusiruhusu hiyo tamaa ikabatilisha neno la Mungu. Tumlilie Mungu apambane na hiyo tamaa. Kama watu walikuwa ni walevi kwa neno la Mungu wakaacha. Kama watu walikuwa ni majambazi kwa neno la Mungu wakaacha. Kama watu walikuwa na lugha chafu na mwenendo mbaya katika jamii kwa neno la Mungu wakaacha. Hata sisi tunao uwezo tukiuchuchumilia wokovu wa kuishinda tamaa na kuto kuisingizia Biblia, tukabaki na uelewa mmoja kwamba ndoa ni ya wawili, na hao wawili si wawili tena katika hesabu za ndoa, bali wamekuwa ni mwili mmoja. Bwana na atubariki sana. Bwana na atusaidie. Bwana na atutie nguvu tunapotafakari maneno haya na kuzidi kujifunza na kuchuchumilia wokovu. Sijaja kugombana na mtu, nimeleta andiko kama lilivyo katika uelewa ambao Roho wa Bwana amenijalia kuweka. Bwana na atutie nguvu hata wakati mwingine tena, katika jina lake Yesu Kristo, amen. Endelea kufuatilia vipindi hivi katika TV hii, na Bwana azidi kukutia nguvu hata tutakapoonana wakati mwingine. Jina la Bwana litukuzwe.
Kipindi maalum, jifunze pamoja na kuelimika.